What's up watu wangu wa mtandao, hii ni FocusBar TV na mimi naitwa Focus. Leo kulikuwa na mahafali katika chuo cha Mombasa, Kenya Coast Polytechnic, na sisi pia tumeona wacha tushiriki na tuone vile kumeenda, na bado tutatafuta baadhi ya wale graduates ili tuweze kujua nini baadhi ya matarajio yao katika soko hili la ajira, kwa sababu kama unavyojua soko la ajira liko la moto ile mbaya, lakini wacha tujue mpangilio yao, matarajio yao ya muda mfupi na pia ya muda mrefu. Tufuate tujue, tuweze kuongea na baadhi yao. Umegraduate leo? Hauja graduate? Ah, nani amegraduate mwenye unamjua? Ah, huyu hapa. Mrembo, mambo? Unaitwa nani? Mimi naitwa Focus kutoka FocusBar TV. Nilikuwa nataka nijue umegraduate leo?
Yeah.
Oh, hebu nyinyi ndo tunataka tulikuwa tunatafuta. Hebu nikumbushe jina lako tena?
Sakina Ali.
Sakina Ali.
Sakina Ali.
Okay, umegraduate na kozi gani?
Hospitality in food and beverage.
Hospitality in Food and Beverage.
Yeah.
Ni kozi ya miaka mingapi hapa?
It's a 2-year course.
2 year course.
Yeah.
Oh, okay. Nikuulize chuo hiki cha Kenya Coast?
National Polytechnic.
Oh, Kenya Coast National Polytechnic. Maneno matatu ya kukielezea.
It's a wonderful school where you can acquire good knowledge and skills.
Aha. Good knowledge and skills.
Yeah.
Nini baadhi ya matarajio yako now that umegraduate after 2 years, muda wako miaka 2 hapa na sasa hivi umegraduate, nini baadhi ya matarajio yako kwa soko la ajira hapo nje?
After nimegraduate, sahii natarajia tu ajira nzuri.
Unaona knowledge ambayo umepata hapa imekuequip kabisa kukabiliana na soko?
Yeah, imenisaidia tena sana. Yeah.
Okay. Sawa sawa, wish you all the best. Thank you so much. Ah, yeah, sure.
Easy.
Daisy. So ulifanya kozi gani by the way?
Tourism management.
Tourism and management.
Yes.
Aha. Miaka ngapi hiyo?
2 years.
2 years.
Yeah.
Hongera sana by the way. Miaka 2 sio mchezo, na kama umevumilia hadi umemaliza, hongera kabisa.
Thank you. Asante.
Maneno matatu ya kudescribe chuo yako.
My school is a beautiful school. Imetuweka hapa, tumekuwa educated, imetu empower. Plus, it has given us a good environment to study. Yes.
What?
Hata ni leo tu tumeng'ara hivi.
Aha.
But hatung'arangi hivi sana.
Ideally hamng'arangi hivi sana.
No, no.
Oh, okay. So labda nikuulize, nini baadhi ya matarajio yako kwenye soko la ajira now that mnaenda nje saizi after 2 years za kugrind hapo
Yes, matarajio yangu ni vile nimegraduate hivi, naomba Mungu anijalie I go nipate at least chance pahali penye naweza fanya kazi ya kuajiriwa.
ya kuajiriwa? Okay.
Yes.
God forbid. Umegrind hapo nje, umetembea hapo nje kutafuta kazi, lakini miaka 5, 3 hivi haujaajiriwa. What's your fallback plan?
Shule imetupea backup plan, like ukifunzwa kwa darasa unaambiwa mambo mengi apart from kukua graduate. So mimi my backup plan will be an agent, especially for apartments, hotels, yes, and B&Bs.
Oh, okay. Wishing you all the best. Umeweza sana na hongera sana.
Thank you so much.
Kumbushia watu jina lako tena.
I'm Daisy, karibuni Kenya Coast, it's the school to be.
Instagram wanakuita nani?
Embai Migide.
Na ingine ni gani?
Ni hiyo tu.
Ni Instagram peke yake.
Yeah.
Ah, wazi wazi.
My name is Rose Njola.
Rose Njola.
Njola. Yeah.
And what's your name?
Veronica Juma.
Veronica Juma.
Hey.
You are among the graduates, huh?
Yeah.
What did you do?
I undertook a diploma in banking and finance.
Oh, a diploma in banking and finance.
Yeah.
Mambo matatu ambayo shule yako unaisifia.
Okay, Kenya naweza sema kuna resources ziko, walimu wanafundisha, so we thank God. Like ukisikiza stories za huko nje, kuna watu unapata hata modee haingii daro, but sisi mamodee zetu wanakujanga daro wanafundisha.
No, okay.
Yeah, so it's a plus for us.
So hapo wako vizuri.
Yeah.
Kitu chote kizuri bado kinakuwa kona nafasi ya kuimprove, ha?
Yeah.
Nini vitu mbili ambazo ungependa hii chuo improve? Because there's always room for improvement.
I think we need more books kwa laibu. We need more resources, yeah.
More books. Vitabu ni vichache kwa library.
Alafu network pia kiasi, unapata shida ile If you want to Google ama kufanya research inakuwa tatizo kiasi.
Wi-Fi points ziongezwe.
Yeah.
Alafu tumeongea na wenzako hivi, wamesema kwamba resources ni chache.
Ehe.
Ni ukweli hilo jambo ama walikuwa wanachoma tu?
Yeah, it's true. It's true.
Hakuna ni kama gani zinakuwa ni ziko na upungufu hapo?
Okay, unajua sasa kila department iko na changamoto yake. Yeah, every department has its
Kwa upande wa kwa department yako ilikuwa ni changamoto gani ipo?
I think ni vitabu sana sana.
Vitabu ndio zilikuwa chache.
Yeah.
Ah, okay. Unafikiria ujuzi ambao umepata kutoka kwa hii chuo sasa hii umekutayarisha vizuri kwa soko la ajira hapo nje?
Yeah.
Umeiva kabisa sasa hivi bado tu kutoka na kuchapa job.
Okay. Okay, yeah, naweza sema kitu kama hiyo juu kama ni like ile general knowledge, how you're supposed to handle yourself ukifika kule, kila kitu unafundishwa, so I think niko vizuri.
Nini matarajio yako kwa ajira sasa hivi ukitoka hapa nje? Unatarajia aje?
I'm hoping at least nikirusha rusha ma CV hivi, yani niangukie tu place fiti hivyo.
Uchape job.
Yeah.
Pia sisi tunakuombea hivyo, tunaomba Mungu akusaidie ukitoka hapo nje upate kazi kabisa haraka haraka ufanye.
Amen.
Lakini kuna swali moja.
Amen, amen, amen. Ehe.
God forbid umetoka hapo nje umetamak miaka 2 haujapata job.
Okay, sahi na hii economy, I think plan B ni kufungua biashara.
What's your fallback plan?
That is the only option.
Oh, okay. Okay.
Yeah. But sasa hiyo ni kitu mpaka nikae vizuri nifikirie what I'd like to do. But that hiyo ndio inaweza kuwa plan B.
Okay. Napenda your line of thoughts na wish you all the best.
Yeah. Thank you.
Na kuombea mema ukitoka hapa
Thank you.
upendeze huko nje.
Ah, shukran.
Yeah. Na wewe pia ambia tu jina lako tena.
Veronica Juma.
Na wewe unasoma ama usomi?
Yeah, I'm a student.
Umegraduate ama bado?
Ah, bado.
Bado. Uko hapa hapa bado?
Hapa bado.
Unasoma course gani?
Diploma in Banking and Finance.
Oh, okay.
Yeah.
Wish you all the best. Mwaka ujao kama mna graduate tuambie tukuje pia na tukachapia interview.
Aya, thank you.
Thank you so much. Masi, umefanya course gani wewe?
Diploma in Civil Engineering.
Diploma in Civil Engineering. Hongera sana, kozi ni ngumu, wanaume tunaogopa, mwanamke umeweza, umetisha sana.
Asante.
Sasa miaka mingapi hiyo?
Mitatu.
Miaka 3. Maneno matatu ya kuelezea chuo yako.
Chuo yangu ni nzuri, although kuna challenges.
Aha. Kama gani?
Challenges ziko kwa gate.
Aha. Gate kuna nini?
Restrictions ni mingi. Na sisi si high schoolers.
Oh, hebu kidogo fafanua. Yaani kwa gate kama mnaingia mnakuwa being restricted.
Kwa mavazi.
How mavazi.
Wajue sisi si high schoolers.
Wanataka mvaeje?
Kiyesu, nguo zifike huko chini.
Hiyo kwako haikai kitu fiti.
Hiyo tu.
Unataka kidogo uachiwe, ujinafasi kidogo.
Freedom.
Unataka uvaje kwani wewe?
Sikuwa na freedom tu ya kuvaa.
Okay. Muliwasilisha maoni kwa uongozi labda kwamba sisi tunataka tujiachie kidogo tusikie na vizuri, tujinafasi na sisi tupendeze.
Inaendelea.
Inaendelea. Huo mkakati ama hizo harakati bado zinaendelea
Washa nani, I guess washarekebisha juu vile nimeona venye kuko leo washarekebisha. Hakuna hizo restrictions.
Oh, okay. Oh, okay. Chuo yako by the way inaitwaje? Bado hujataja.
Kenya Coast National Polytechnic.
Kenya Coast. Nini baadhi ya matarajio yako katika soko la ajira now that tumemaliza na unatoka huko nje?
Matarajio yangu ni niendeleze na kisomo na pia kazi zifunguke.
Unaona ujuzi ambao umepata mahali hapa unakidhi kabisa soko la ajira hapo nje? Ama unatoshea kabisa, uko competitive enough kwa soko la ajira hapo nje?
Competitive, yeah. Kabisa.
Inakidhi kabisa. God forbid.
At God.
God forbid umepiga miaka 5 hakuna ajira. What's your fallback plan?
Wacha ikuwe tu God forbid.
Ndio maana ni kwanza nimeelekeza hiyo, hatuombi hivyo, siku zote tunaomba mazuri. Lakini ndio maana nasema God forbid, Mungu azuie. Lakini umechapa miaka 5 unatafuta kazi kama civil engineer umekosa.
Kama
What's your fallback plan?
tunaenda kwa njia nyingine, biashara.
Okay. I love hiyo school of thought na hongera sana, toka huko nje kama akili imefunguka.
Asante.
Wish you all the best. Refrigeration.
Yeah.
Miaka mingapi hiyo?
2 years.
2 years.
Yeah.
Ah, hongera sana. Miaka 2 kuvumilia mahali kama hapa sio mchezo.
Si mchezo.
Maneno matatu ku describe chuo yako.
Ah, hii chuo iko fiti tena sana, like it's a great studying environment. Iko na environment nzuri sana for studies.
Unafeel umeiva kabisa saizi, unaweza ukaenda hapo nje na ukachapa kazi kabisa.
Kabisa kabisa. It's very great actually. I'm grateful for
Nini baadhi ya matarajio yako now that umegraduate after 2 years here, unatoka nje sahii kwenye soko la ajira? Matarajio yako kwenye soko la ajira sahii ni gani?
Kutafuta job, chapa kazi kama kawaida, hustle, yeah.
God forbid, after miaka 5 ya kutafuta job bado hujapata.
Yeah, vitu ni mingi za kufanya. Huwezi tegemea one thing, that's one thing for sure. So vitu ni mingi, hustle ni mingi. Hakuna kuchagua kazi saizi. Yote yenye inakuja pita nayo.
I love that mindset. Hongera sana.
Naitwa Evelyn Mshai.
Evelyn Mshai.
Yeah.
Umefanya kozi?
Diploma in supply chain.
Diploma in supply chain.
Yeah.
Miaka mingapi hiyo kozi?
Ni 3 years.
3 years.
Yeah.
Maneno matatu kudescribe chuo yako ambayo umesoma. Chuo yako inaitwaje by the way?
Naitwa Kenya Coast National Polytechnic.
Okay, how is it?
Iko vizuri. Lecturers pia wako sawa. Yeah.
Okay. Nini baadhi ya matarajio yako huko nje now that tumemaliza na unatoka huko nje kwa soko la ajira? Unatarajia nini?
Natarajia ni pia mimi nipate kazi.
Unaona kwamba mafunzo ambayo umepata hapa yanakidhi kabisa soko la ajira hapo nje, yako competitive kwa soko la ajira hapo nje saizi?
Ya yenye nimesomea, hata nikifanya attachment, ukiangalia zenye nimesoma huku ndo hizo pia unaenda kufanya huko.
Kufanya huko nje. Okay. God forbid. Sawa. Utoke hapo nje, umepiga miaka miwili mitatu, job hakuna. Fallback plan yako ni gani?
Start my own business maybe.
Congratulations. Napenda hizo fikra, ni vizuri kwa sababu uko nje toka kama akili imeamka vizuri. Tumeshukuru sana kwa muda wako. Wish you all the best.
Asante.
Congratulations.
Twashirama Mama Zulfa.
Shiro ama Mama Zulfa. Aha. Leo umekuja kugraduate pia na
Nimekuja graduation ya dadangu mdogo.
Dadako mdogo. So amefanya course gani eh?
Hospitality.
Hospitality. Maneno matatu ambayo amekuwa akielezea kuhusu hii chuo, ubora wake.
Hii shule iko poa. Amesema hajapata shida na the lecturers. Yani imeenda, it was just smooth.
Oh, okay. Aha. Nikuulize. Maoni yako ni gani kuhusu soko la ajira kwa muda kama huu? Na je, unahisi wanaosoma sehemu kama hizi wanauelewa wa soko la ajira saizi huko nje?
Mi kitu ambayo ningependa some graduates kama hao wakitoka, at least wasitamak sana wakatafuta tafuta kazi. At least government ikuwe imewafungulia some openings kwa biashara, kwa hizo makampuni, kwa hizo kama hiyo hospitality, kuna hotels manini, at least wapate kazi pia.
Lakini kwa hali ilivyo saizi kidogo hali ni tete kidogo.
Hali ni ngumu.
Unaona wanaomaliza vyuoni wana taarifa kamili kuhusu hali halisi ya soko la ajira hapo nje?
Kuna wale wako na hiyo understanding na kuna wale bado wengine waingie kwa life ndo wajue what's going on. Lakini sahii serikali tumeangalia uchumi wetu, unaona vile uko man. Watu wanaumia, hakuna kazi, kuna magraduates wengi huko nje hawana kazi. They should do something about it.
Neno lako moja kwa serikali, wafanyeje?
Wasaidie such young graduates wasisumbuke huku nje, wapate kazi kwa urahisi na pia at least they help their families and
So tumeshukuru sana kwa muda wako.
Yeah.
Maneno mawili kwa dadako.
Rose, Rose, Rose Wangoi, I'm so proud of you. You have made us proud as a family. Mungu akufungue.
Tena?
Rose Wamboi.
Rose Wangoi.
Yeah.
Kwanza hongera sana. Miaka mingapi mmechapa hapa?
Mitatu.
Miaka 3.
Yeah.
Shule inaitwaje by the way?
Kenya Coast Polytechnic. Yeah.
Miaka 3 ya bidii, kurauka na kila kitu, si ndio? Umefanya course gani?
Food and beverage.
Oh, food and beverage. Mambo ya hoteli hoteli pale, kuchanganya changanya watu, malishe bora, si ndio?
Yeah.
Ah, hongera sana. Nikuulize vitu tatu ambazo unaweza ukaelezea shule yako. Three things ambazo umependa kuhusu shule yako ni gani?
The education is nice.
Na pia kama kuna vitu hujapenda pia unaruhusiwa kusema. Sio umemaliza bwana, hata utarudi hapa wewe, si wewe unaweza ukachoma tu. Si kuchoma kwa for the sake of kuchoma, lakini kuna zile vitu ungetaka warekebishe, kuboresha hii shule.
I think shule iko poa.
Iko poa.
Mi so far nimekaa hapa sijaona mistakes any.
Okay. Sawa. Nini baadhi ya matarajio yako kuhusu soko la ajira now that tumemaliza na unatoka huko nje? Unatarajia nini kadri unapotoka?
Natarajia tu kupata job poa. Yeah.
Unatarajia ukitoka hapo upate job poa? Pia mimi nakuombea hivyo.
Asante.
Lakini God forbid umetoka hapo nje hujapata job poa na umetama kabisa kwa muda mrefu kama miaka 2 3 bado job haujapata. What is your fallback plan?
Yeah, okay. I want to start my own business ya kupika and event planning.
Okay.
Yeah.
I like that, napenda hiyo thinking na hongera. Thank you for your time. We wish you all the best. Na sky is the limit.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you too.
Uko Instagram?
Yeah.
Unaitwa nani Instagram? Rusha, rusha IG handle yako, watu wa kufollow hapo.
Ruby Zachariasen.
Aha, unaitwaje Instagram?
Ruby Zachariasen.
Oh, okay.
Yeah.
Na hebu dakika moja kidogo. Aha. Mambo vipi?
Yeah, poa sana.
Mambo vipi?
Poa sana.
Mambo vipi?
Fit sana.
Mambo vipi?
Fresh fresh.
Ni warembo mmefanana wote.
Familia moja tumekuja kurepresent dada yetu mdogo.
Familia moja. Oh, okay. Okay, sawa sawa. Jina lako ndo hujasema. Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth. Hapo YouTube channel naitwa Liz Squad.
Oh, uko na YouTube channel?
Yeah.
Inaitwa?
Liz Squad.
Hebu ongea, spell it so that watu wakufuate.
Liz Squad.
Liz then Squad.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Talk something about your YouTube channel. Ni inahusu nini? Lifestyle?
Kila kitu lifestyle.
Oh, okay. Ah, hongera sana, hongera sana. Maneno mawili ambayo unataka kumwambia dadako mwenye amemaliza leo.
Congratulations, we are happy for you. We are so excited. Umechukua hii journey, umemaliza. Unajua sio kila mtu amegraduate hapa.
Oh, okay.
Eh.
Ah, hiyo ni
Unajua kama class yao ameniambia watu wamegraduate.
Ndio last born, eh?
Si last born, but ndio ananifuata. So ina mean a lot.
Oh, okay. Napenda the way you are showing the love. Mambo, unaitwa nani?
Naitwa Rachel.
Rachel.
Eh, nimekam kurepresent.
Aha. Mdogo wako?
Eh, aka ni ka third born ketu.
Oh, third born wenyu.
Eh, alafu first, second, third.
Aha.
Eh, tumekam kuwakilisha. Tumekam kuonyesha huyu dem pride yetu.
Aha.
Eh,
Ah, hongera sana by the way. Neno moja ungetaka ajue kuhusu soko la ajira sasa hapo nje, unajua wewe uko nje tayari unajua vile kuko.
Si tunafanya biashara na tuko hapa hivi kumuonyesha tuko nyuma nyuma na yeye.
Okay.
Eh, support system.
Wazi wazi. Wazi wazi, umetisha. Mambo?
Poa.
Na wewe unakuita nani?
Beatrice.
Aha. Na Rose ni nani wako?
The best friend yangu.
Oh, rafiki yako, eh? Ah, wazi. Neno moja kwa Rose.
Congratulations, we are so proud of her na keep it up.
Mweleze kuhusu soko la ajira huko nje vile kunaenda.
Soko la ajira jua ni kali, lakini Mungu anasaidia. Naelewa.
So akaze.
Akaze.
Wazi wazi.
Akaze.
Tumeshukuru sana brother.
Asante.
Hongereni sana, mmetisha, mmeweza. Congratulations.
Thank you.
Sawa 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 sawa. Waambie watu wakufuate Instagram.
Follow me on Instagram at Ruby Zachariasen.
Thank you so much.
You?
What's your beautiful name?
My name is Sharon.
Sharon.
Yeah.
Okay.
Yes.
So you are among the graduates.
Yes, yes.
Wenye graduate leo.
Yes.
What did you do?
I did diploma in fashion and design.
Diploma in fashion and design.
Yes.
Hongera sana by the way. Ni miaka ngapi hiyo course?
Thank you. Yeah, nilifanya 3 years.
3 years.
Yes.
Okay.
Yeah.
Congratulations.
Thank you.
So shule yako by the way inaitwaje? Kumbusha mtu mwingine mwenye anaangalia na kwa Nairobi hajui hajawahi kusikia hii chuo.
Sawa, inaitwa Kenya Coast National Polytechnic.
Kenya Coast National Polytechnic.
Yes.
Mambo mawili ambayo umependa hii chuo. Niambie ni mambo gani?
Okay, so the teachers are ready to help the students whenever they are in need. And the teachers push us to be better.
Okay.
Yes.
Na bado wanasema hata kama mtu akiwa mzuri kivipi, but always anakuwa kuna nafasi ya kuimprove, sawa?
Yes.
Mambo mawili ambayo unataka chuo yako improve, zile ambazo una feel kabisa they have to work on them. Ni gani?
Okay, so the first thing ni mambo ya viti.
Viti.
Yes.
Shule haina viti kabisa.
Ah, shule haina viti.
Mnasimama.
Alafu kuzunguka kutafuta kiti.
Unatoka klasi hii unaenda klasi nyingine
Actually unatoka block hii unatembea kwenda kutafuta, na hata unaweza kosa.
kwenda kutafuta viti block nyingine. Unakuja unakaa hivi unaendelea na lecture. Kwa hivyo shule ungetaka ongeze Kitu kingine ya pili?
Yeah. Viti. Yes, so the next thing, mi naona wako strict sana na hii dressing.
Oh, dressing. By the way, tumeongea na mwenzako pia amesema wanawabeba kama watoto wa shule ya primary.
Yes. Ai, wako strict sana.
So ungetaka wafanyeje juu ya hilo?
Waloosen kidogo na hiyo strictness.
Dressing code kidogo wa loosen kidogo.
Yeah, tuache kufeel kama bado tuko high school ama primary.
Wewe ungetaka uvaeje vaeje?
Ah, okay. Mombasa ni place yenye kuna joto. Sasa wakisema watu wasivae sleeveless surely. Na huku tayari kuna joto. So wanafaa kuruhusu watu kidogo tu.
Kidogo walegeza kidogo, watu kidogo waje nafasi kidogo.
Kidogo. Yeah.
Okay. Hiyo ni vizuri. Na nikuuliza, unaona mafunzo ambayo umepata hapa yamekutayarisha vizuri kabisa kwa soko la ajira hapo nje?
Yes. Ah. Yeah, vizuri sana.
Umeiva kabisa.
Nimeiva. Yes.
Kwa hivyo sasa ukitoka wewe unachapa kazi.
Kabisa.
Nini matumaini yako kwa soko la ajira hapo nje? Matarajio yako ni gani?
Yes, so na expect kuajiriwa in the first place, kuajiriwa kwa field yenye nimefanya, kwa sababu siku hizi kumekuwa na shida ya employment sana. Unapata umesoma kitu fulani but ukitoka huku nje au haupati hiyo kazi yenye ulisomea. Yeah, so I hope nitapata employment kwa field yenye nimesomea.
Pia sisi tunakuombea hivyo na Mungu atakusaidia upate hiyo kazi.
Yes.
Lakini niulize, God forbid umeenda pale, umetafuta kazi, umechapa mwaka mbili, bado haujapata kazi.
Asante, yeah. Yeah.
What's your fallback plan?
I'll just have to go with whatever comes. Then with time, I'll look for whatever I want.
Oh, okay.
Yes.
Thank you very much for your time. Wish you all the best na karibu kuduniani.
Welcome. Thank you. Sawa, asante.
Thank you so much. Eh?
Rose.
Rose. Hey, akihongere kabisa.
Yes. Sunday.
Miaka mingapi umepiga hivi hapa?
Miaka 3.
Miaka 3.
Yes.
Ulifanya course gani?
Secretarial.
Secretarial.
Yes.
Okay. Mambo matatu ambayo ulipendea Kenya Coast, inaitwa Kenya Coast National Polytechnic.
Polytechnic, yes.
Mambo matatu ni gani ambayo ulipendea chuo?
Mi naipenda juu ni shule ambayo iko na elimu nzuri. Walimu pia wako na bidii kwa kufunza. Then nini heshima yao pia iko juu sana, heshima ya shule.
Kitu moja yenye hupendi, ile ambayo unataka kabisa wabadilishe.
Kubadilisha ni shule haina material mingi. Shule, yes, haina.
Shule haina material mingi.
Yes.
Sasa unafikiria now that shule haina material mengi ya kutumika na mmegraduate, unafikiria umeiva kabisa kwa soko la ajira hapo nje?
Hey, niko sawa. Yes.
Nini matarajio yako kwa soko la ajira hapo nje?
Mimi nilikuwa naonelea hivi Mungu akiniwezesha nikifanya ile kazi yangu, nisemaje? Sorry. Mungu akiniwezesha nifanye ile kazi yangu vizuri, naweza support Kenya Coast pia. Kenya Coast National Polytechnic.
Okay. As an aluminium.
Naweza wapa support pia.
As an alumni.
Yes. Yes.
Okay. Thank you so much for your time na wish you all the best.
Yes. Thank you.
Unakuita nani?
Naitwa Brenda Burudi.
Brenda?
Burudi.
Angalia kamera yetu pale, waambie watu umesomea wapi.
Yes. Nimesomea Kenya Coast National Polytechnic. Yes.
Ulifanya course gani by the way?
Nilifanya course ya front office operation under customer care management.
Okay, miaka ngapi hizo umechoma hapa?
Miaka 3.
Miaka 3.
Yes.
Mambo mawili ambayo unapendea hii chuo.
Nimependea hii shule kwa sababu ya okay, tutors wako na hard work. Okay, tunasoma poa. Lessons we don't bounce. School iko na ile schools rules and regulation. Yes, we thank God.
Mambo mawili ambayo unataka chuo warekebishe ndio endelee kuwa chuo bora zaidi.
Waendelee kuongeza walimu wa nini wa shorthands na warekebishe computers, ICT.
Oh,
Computers nyingi zimeharibika, sasa zinafaa zitengenezwe kidogo.
oh.
Unapata wakati wa mtihani, ukianza mtihani yani inafanya kitu kama ku hack out kidogo.
Oh, Kuna mwenzako ametoka hapa amesema kwamba materials pia ni chache.
Yes. Ndiyo, hiyo ninakubaliana na yeye kabisa.
Ni ukweli?
Yes.
So ungependa wafanyeje?
Ningependa kama shule ingewezekana, at least next term, at least tukuwe tumewekewa materials available kama viti. Najua sasa students tuko wengi sana. Napata tutor naingia kwa darasa, unaenda kwa darasa watu wamejaa, viti hakuna. So inafanya kitu kama kudelay kidogo.
Na sasa sasa wewe unatoka ama utarudi kuendelea tena?
Nitarudi kuendelea tena, majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Oh, okay. Oh. Unaona chenye umesoma saizi kimekutayarisha kabisa kwa soko la ajira hapo nje?
Ndiyo kabisa, ninaamini hivyo.
Okay.
Haya.
Nilikuwa nikuulize kama umejipangaje in case ukikosa kazi, lakini juu wewe bado unarudi hapa. Wish you all the best na tumefurahi sana kwa muda wako.
Asante sana.
Hongera and tunakuombea. Thank you.
Asante sana. Thank you.
Shule yetu inaitwa Kenya Coast National Polytechnic na mimi nafanya diploma in building technology.
Ulimaliza ama ndo unafanya?
Mimi nilimaliza.
No, naona juu umeng'ara vizuri hapa. Sasa nilikuwa nakuuliza maneno matatu ambayo yanaweza kaelezea chuo chako na ubora wake.
Ndio. Maneno matatu kuhusu shule yangu ni kwamba iko na walimu wazuri na wanapenda sana kutu insist katika hizi kozi zetu ambazo tunafanya na tuna kila wakati wako pamoja na sisi kuhakikisha kuwa tumefuzu na tumeweza kuattain zile nini, tumeweza kuattain malengo yetu katika maisha yetu.
Nini baadhi ya matarajio yako now that umegraduate? Matarajio yako kwenye ile soko la ajira?
Matarajio yangu. Matarajio yangu ni kwamba pia mimi niweze kupata nafasi na niwe na kampuni yangu ambayo naweza kufungua na niweze kuendeleza hii kazi yangu ya mkono ambayo nimefanya.
Oh, kwa hivyo wewe unataka ufanye, unataka umebeza zaidi, unataka kujiajiri.
Yeah. Ndio, na ingekuwa vizuri zaidi, napenda sana nifungue shule yangu pia mimi, kwa sababu naona vijana wengi mtaani wamekaa bila ajira na wamepuzilia sana hii kazi ambazo tunasomea, lakini naona ni vizuri zaidi wakiwa pia hao watahamasishwa waingie hata kwa hiyo chuo yangu na waendelee vizuri, wafuzu.
Okay. Okay. Tumeshukuru sana bro, umetisha. All the best.
Okay, asante.
Jina langu ni Priska Eunice Lever.
Priska Eunice.
Yeah.
Umegraduate, wewe umegraduate leo eh?
Yeah.
Na kozi gani?
DSLT.
DL, DS.
Diploma in Science Laboratory.
Oh, okay. Miaka ngapi hiyo?
3 years.
3 years.
Yeah.
Oh, okay. Hongera sana. Kwa sababu miaka 3 si kidogo.
Thank you.
Hongera kwa uvumilivu, hatimaye kumaliza.
Asante sana.
Hiki chuo kwanza kinaitwaje?
Kinaitwa Kenya Coast Poly, former MTTI.
Okay. Maneno matatu ya kukizungumzia chuo chako.
Kenya Coast Poly is a good school. Ina course mingi. So mnakaribishwa, ni shule nzuri. Nimesoma hapa from 2014. Nilikuja kwa certificate, nika graduate, then nikarudi for diploma.
Oh, okay.
Yeah.
Nini baadhi ya matarajio yako katika soko la ajira now that tumemaliza diploma yako unatoka pale nje? Nini baadhi ya matarajio yako?
Okay, matumaini yangu ni nipate tu nafasi mzuri kazini, but I'm currently working.
Okay.
I'm working at Aburera Academy.
Ah, congratulations.
Yeah.
So ukifika pale sasa ni kuweka makaratasi, unaambia ongezeni mshahara, makaratasi nimeleta.
So yeah, narudi job. Yeah. Nimeleta.
Okay. Uongere sana. Na unaambiaje msichana mwenzako mwenye amegraduate leo hapo nje ambaye hajaajiriwa kama wewe?
Asante sana. Nawaambia wasikufe moyo, wa hustle pia wakituma hizo papers everywhere. Yeah, bahati huwezi jua ni wapi, but akati pia wanangoja waendelee kuhustle wakitafuta, yeah.
Oh, okay.
Wasikae tu nyumbani bure.
Tumeshukuru sana, tumeshukuru sana mrembo.
Thank you, thank you, thank you.
Hongera sana.
Asante.
Bernard Okoth.
Bernard Okoth.
Yes.
Maneno matatu kuhusu chuo.
This school is good, and I think is producing the best students like us, and we thank God for the graduation of today.
What did you do?
I did a diploma in social work and community development.
What are some of your expectations in the job market today?
There is a competition in the job market today, but I would like that after this I get a job.
God forbid, kila kitu ifail. Plan B ni gani?
I know how to do a certain entrepreneurship, so I can work in I can be personal entrepreneur and I have my own job.
Oh, okay.
Thank you.
Umetisha bro. Tumeshukuru sana kwa kufanya interview na wewe. God bless you.
Thank you.
Caroline Oluoch.
Yeah.
By the way, umependeza. Hongera sana.
Thank you. Thank you.
Ulichapa miaka ngapi hapa?
3 years.
Course gani?
Food and beverage, hospitality department.
Oh, food and beverage.
Yep.
Okay. Maneno matatu ya kuelezea chuo yako.
About what specifically?
What's good about school yako ya?
What's good? The environment itself is good. And then the courses offered pia iko poa, alafu ni bidii yako sasa.
Nikuulize, unahisi kabisa kwamba sasa hivi vile unatoka chenye umesoma hapa kimekutayarisha kwa soko la ajira hapo nje?
Positive 100%.
Competitive kabisa?
Yeah.
Matarajio yako ni gani sasa hivi vile unatoka?
Sasa hii tunaenda kuhustle sasa. It's all about you go display what you got from here outside there and bring something to the table.
Unatarajia zaidi kuajiriwa ama kujiajiri?
For now it's all to get employed first and then later on kujiajiri sasa.
God forbid umepiga miaka 2 hakuna employment. What's your fallback plan?
Jua we don't have to have high expectations. Lakini ni kujiamini na kuweka Mungu mbele pia.
Okay.
Yeah.
Nimeshukuru sana kwa muda wako. Hongera sana kwa kuvumilia miaka hiyo mitatu na wishing you all the best.
Thank you so much.
Sawa.
Thank
Wanakuita nani?
Riziki.
Riziki. Riziki.
Osir.
Riziki Osir.
Yeah.
Oh, umegraduate leo?
No, I'm not a graduate.
You are a parent? Ama ni lecturer?
Nimekuja tu.
Oh, umekuja tu.
Kama sis ya huyu.
Oh, sis yako ndo na graduate. How do you describe hii chuo now that sis yako amesomea hapa, amekuwa akikwambia, amekwambia nini kuhusu chuo for the years amekuwa hapa? Alikuwa anafanya diploma ama degree?
Diploma, hajaniambia anything.
Hajaongelea ubora wa chuo, ubaya wa chuo.
I don't know anything about this school.
You don't know anything about the school.
Yeah.
Unakaa Mombasa ama uko Mombasa?
Nakaa Mombasa.
Unakaa Mombasa?
Yeah.
You should be knowing something about the school kama unaishi Mombasa.
Nakaa Bamburi, sijui hii shule.
Oh, okay.
Yeah, naionanga tu nikipita.
Oh, okay.
Na ni first time kukuja hapa ndani. Yeah.
Lakini uko na some positive mindset about it.
Yeah.
Thank you. How are you? Congratulations.
Thank you.
What's your beautiful name?
My name is Hafsa Mwinyi Makombo.
Hafsa.
Yeah.
What's your beautiful name?
My name is Hannah Njoki Maina.
Angel.
Hannah Njoki Maina.
Okay, Hannah Njoki Maina.
Yes.
Okay, umegraduate na course gani?
Crafting food and beverage production, sales and service.
And you?
The same.
The same.
Crafting, yeah.
Okay. Maneno matatu kueleza kudescribe chuo yako yenye umesoma. Inaitwaje kwanza?
Inaitwa Kenya Coast National Polytechnic.
Maneno matatu kuidescribe.
It's beautiful. Then I'm appreciating for learning here. That's all.
Maneno matatu kudescribe chuo yako na ubora wake.
Ya nini? It's the best. I had my best time here. Yeah, and discipline. It is disciplined. Yeah.
Nini baadhi ya matarajio yako ambayo uko nayo kwa soko la ajira kadri unavyotoka now that tumemaliza leo?
Kwa ajira kama saa haiko naweza jianzishia pale chini ka sijaajiriwa.
Okay.
Naweza jianzishia yangu hata ni kidogo before nipate ile ya kuajiriwa ama kujiajiri mwenyewe.
Nataka maoni yako na wewe juu ya soko la ajira, maoni, matarajio yako tunavyoenda, venye unaenda nje.
Nikienda nje natarajia kwa kupata kazi mzuri. Ni sacrifice venye wazazi wangu wame sacrifice kunifundisha mpaka hapa, alafu na mimi pia nisaidie familia yangu na vizazi vyangu vijavyo.
God forbid usipoajiriwa.
Nitajitahidi pia nijiajiri mwenyewe.
Good, I love that mindset. Hongereni, all the best. Thank you so much. Wish you all the best.
Thank you.
Yeah.
Mimi Sharon Awuor Odhiambo.
Sharon Awuor. Shule yako ni gani by the way? Mwenye anaangalia kutoka Nairobi hajajua hii chuo kama ni chuo gani.
Hii shule Kenya Coast National Polytechnic.
Inaitwaje? Kenya Coast. Wewe umefanya course gani hapa?
Social work.
Social work.
Eh.
Umechoma miaka ngapi?
3.
3 years. Hongera sana. Hiyo bidii miaka 3 hapa, hiyo kweli inataka nguvu ya ajabu. Hongera sana kwa kumaliza vizuri. Lakini nataka nijue jambo moja. Mambo matatu ambayo unapenda hii chuo.
Chuo.
Kuna mtu anaangalia anatazama kutoka huko hajajua, lakini umwambie sifa tatu za hii chuo.
Chuo, hii shule kitu tunapenda kwanza discipline, unaona?
Discipline.
Eh.
Aha. One.
Ya pili, walimu wako committed, wanakuja class, hawadodge.
Aha.
Haya. Na ya tatu wako tu sawa tu.
Wako tu sawa tu generally.
Iko supu. Environment yake si unaona venye nzuri.
Aha.
Yeah.
Ni pazuri pia, mimi nimekuja nimependa. Lakini wanasema there's always room for improvement. Hii chuo yako nafikiri wanaweza waka improve kitu gani?
Kitu yenye wanaweza improve. Waongeze tu classes.
Waongeze classes.
Juu at times tulikuwa tunafunzwa huko, tulikuwa tunaenda nini classes huko kwa primary school nyingine hapo kando kufunzwa, classes ziko less.
Watoto wa chuo wanaondoka chuo wanapelekwa primary kufunzwa. Madarasa ni madogo ama ni machache?
Ni machache, si madogo, ni machache.
Kwa hivyo ungetaka waongezee madarasa. Aha, that's good. Na nikuulize, unafikiria kwamba ujuzi ambao umepata hapa umekutayarisha kwa soko la ajira hapo nje? Vizuri kabisa. Umekutayarisha kabisa?
Eh.
Itakuwaje kama nataka tu nijue matarajio yako ya soko la ajira ukitoka hapa saizi?
Sasa nikitoka, like nikitumia si certificate hapa ina show nimesoma hapa. So like my certificate read, yani nipate tu kazi kwa rahisi nje huko.
Oh, unapenda ukitoka hapo upate kazi?
Eh.
Pia sisi tunakuambia upate kazi hapo nje, ufanye kazi, uomoke, lakini niko na swali moja tu. God forbid umetoka hapa umetarmac miaka 3 hujapata kazi. What's your fallback plan?
Sinatafuta side hustle job.
Oh, side hustle job.
Another job ya kufanya.
Oh, okay. Sawa sawa, napenda your line of thinking. Wish you all the best. Hongera sana kwa kumaliza. Tunashukuru sana.
Haya, asante.
Thank you so much.
Okay.
Thank you. Mrembo, mambo vipi?
Poa sana.
Wanakuita nani?
I'm Wambua Sylvia.
Wambua Sylvia.
Yeah.
Umegraduate leo pia na?
No.
Huja graduate?
Yeah, I've not yet graduated.
Uko hapa juu ya?
I'm here for a friend's graduation.
Oh, okay.
Yeah.
So wewe mwenyewe unasoma ama bado uko?
I'm in school.
You are in school?
Yeah.
Una do course gani?
I'm in university of Mount Kenya University.
Una do course gani?
Pursuing journalism, mass media and communications.
Oh, okay.
Yeah.
So nikuulize, uko mwaka ngapi saizi?
Actually, I'm finishing.
You finishing?
Yeah. Next semester I'm going for attachment.
Now that tumekuwa tukiuliza wenzako hapa ni gani matarajio yao katika kwenye soko la ajira.
Yeah.
Hao ambao wamemaliza, lakini pia tunajua pia nao utamaliza ndani ya mwaka mmoja hivi, si ndio?
Yeah.
Gani matarajio yako kwa soko la ajira hapo nje saizi?
Kwa soko la ajira, actually kwa saa hii ukiangalia journalism venye iko hauwezi pata kazi rahisi venye as in kama mtu mwenye anafanya kama catering nini nini. So journalism sasa tuseme tu in short ni self employed. Unaweza jiemploy wewe mwenyewe ukikosa kazi. Tarmacking unaweza fanya kwa muda mrefu. Lakini the moment utaanza kujicreate kama brand ama the moment utaanza kujiemploy wewe mwenyewe kwa zile skills zenye ulipata shuleni, unaweza pata kipato cha maisha haraka.
Kwa upande wako wewe sasa umeanzaje kujipanga saizi?
Kwa saa hii venye nimeanza kujipanga, sorry, I've opened a YouTube channel, Instagram account, trying to boost it to gain some followers and brand myself, TikTok account, yeah.
Angalia lens zetu na useme channel yako, ambie watu wakufuate.
Okay, My YouTube channel, it's Wambu Sylvia.
Channel yako ya YouTube.
Instagram account, it's wambusylvia.ke. My TikTok account, it's wambusylvia.ke.
Good job.
Principals, also you can follow our guests too.